Shirika la huduma za dharura la SOS Mediterranee limewaokoa wahamiaji 525 wakiwemo watoto 183 katika kipindi cha siku tatu kutoka bahari ya Mediterranean. Kufuatana na shirika hilo, operesheni sita za uokozi zimefanyika tangu Alhamisi iliyopita katika maeneo ya uokozi na kuwatafuta wahamiaji kati ya Libya na Malta. Wakati wa operesheni moja ya SOS Mediterranean iligundua pia boti ambayo iliyojaa chupa za maji na mali ya watu binafsi bila ya kuwepo na abiria. Wakati huo huo, shirika la Hilali Nyekundu la Tunisia linaripoti hii leo kwamba zaidi ya wahamiaji 60 kutoka nchi za Afrika wamefariki nje ya pwani ya Tunisia tangu Jumamosi baada ya kuzama kwa chombo walichokuwa wanasafiria. Kufuatana na shirika la uhamiaji la kimataifa IMO, kuna karibu wahamiaji 880 waliofariki dunia tangu mwanzoni mwa mwaka huu hadi hii leo. Shirika la polisi la kimataifa Interpol limetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa Karim Keita, kijana wa rais wa zamani wa Mali Ibrahim Boubacar Keita, kutokana na kutoweka kwa mwandishi wa habari za uchunguzi. Kufuatana na afisa anayefahamu kesi hiyo asiyetaka kutajwa, ni kwamba hati nyekundu ya kukamatwa Keita, aliyekuwa mbunge mwenye ushawishi mkubwa, ilitolewa kutokana na ombi la jaji anayefanya uchunguzi mjini Bamako, mji mkuu wa Mali. Keita anaishi Abidjan, Ivory Coast tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani baba yake mwezi Agosti mwaka jana. Mwandishi wa habari za uchunguzi Birima Toure alikuwa anafanyia kazi jarida la kila wiki la Le Sphinx la mjini Bamako mnamo miezi kadhaa kabla ya kutoweka. Hajapata kuonekana tangu Januari 29, 2016 kufuatana na familia yake na mkurugenzi wa jarida la Adama Drame. Drame anasema Toure alikuwa anatayarisha ripoti ambayo ingeharibu sifa ya Keita na aliwasiliana naye kabla ya kutoweka kwake. Waziri mkuu mpya wa Israel Naftali Bennett amepatwa na pigo kubwa bungeni hii leo pale wabunge wa muungano wake waliposhindwa kuongeza muda wa sheria inayowazuia raia wa Kiarabu kuongeza muda wa haki ya uraia au makazi ya wake au waume zao kutoka maeneo yanayokaliwa na Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Matokeo ya kura 59 dhidi ya 59 yaliyopatikana baada ya kikao cha usiku mzima cha bunge ni pigo kubwa kwa Bennett. Chini ya sheria hiyo, raia wa Kiarabu ambao ni karibu asilimia 20 ya wakazi wote wa Israel walikuwa na nafasi ndogo kabisa ya kuweza kuwaleta wake au waume zao kutoka Ukingo wa Magharibi au ukanda wa Gaza kuingia Israel. Sheria hiyo imekuwa ikiongezwa muda kila mwaka na ilionekana ikiwa na uungwaji mkono wa wengi kwenye bunge lenye wajumbe kutoka vyama vya msimamo mkali wa kizalendo. Mahakama moja ya Belarusi imempatia hukumu ya kifungo cha miaka 14 jela mgombea wa zamani wa kiti cha rais Viktor Babariko baada ya kumpata na hatia ya hatua za ulaji rushwa, tuhuma anazozikataa kabisa. Hukumu hiyo mara moja imekosolewa na nchi za magharibi na upinzani usio na nguvu ulio uhamishoni. Kabla ya kukamatwa mwezi Juni, uchunguzi wa maoni ulionyesha kwamba Babariko mwenye umri wa miaka 57 kuwa ndiye mpinzani mkuu wa rais wa muda mrefu Alexander Lukashenko kabla ya uchaguzi mkuu wa rais wa mwezi Agosti mwaka jana, ambao upinzani unadai ulikuwa na wizi. Akiwa madarakani tangu mwaka 1994, Lukashenko alidai ushindi mkubwa na kujipatia muhula mpya, jambo ambalo lilizusha maandamano makubwa kuwahi kutokea katika jamhuri hiyo ya zamani ya Urusi.